Ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji, na karibu katika Sports Arena Show ndani ya Kishazi TV. Kumbuka ni show ya kwanza ya mwaka. Happy New Year my fans. Fika pale comment section, angalia kama kuna sound iko sawa, angalia kama kuna kitu ambayo inafaa tuongezee pale. Tumatuma pale comment section, sema unatufuatilia ukiwa wapi. Hapa tupo Kishazi TV. Tumeanza mwaka mpya, mambo mapya. Ukiangalia pale, ukienda pale katika mambo ya Premier League, ukiangalia kuna Chelsea wamesign new coach anaitwa Rosenior, Liam Rosenior. Ukiangalia pale Man United, they have sacked their coach anaitwa Darren Fletcher. Mambo mapya, mambo ni mengi, masaa ni machache. Mtazamaji unakumbushwa kuwa siku ya kesho hapo mimi niko na birthday yangu, mnaweza nipea hapo support kidogo, manake ni siku kubwa, siku kuu, siku ya kuzaliwa. Kumbuka hiyo ni birthday yangu ya 20. Wengine wakawa wanauliza pale mtandaoni anga hivyo, nikamwambia mimi miaka ni yangu na nilizaliwa pale 2006 ya so kesho ni siku yangu ya birthday. Moja kwa moja twende pale katika masuala ya spoti. Kumbuka kuna midweek sports zimerudi, mabingwa wanapambana pale. Ukiangalia mabingwa wa ligi so far pale wamebeba alama 40 pata karibu hapo wako na points 42. Na moja kwa moja twende katika masuala ya spoti. Ukiangalia hivi juzi Shabana walikutana na Nairobi United, na Nairobi United walijaribu kumkanganya na kumsafisha kabisa bwana Shabana FC na wakamcharaza bao moja 3-1. Naam, kwa adabu ya Shabana. Angalia pale vijana wa Ingoo FC Leopard walipatana na Kakamega Homeboys ambapo walicheza mechi ambayo ilikuwa nzuri sana, mechi ya mandugu, na pale Kakamega Homeboys wakaambia ndugu yake wakae kando kidogo, wakapata bao 1-0. Na hazo ni baadhi tu ya mechi ambazo zilitendeka wiki iliyopita. Ukiangalia katika jedwali ya mpira nchini Kenya, pale wanaongoza Kakamega Homeboys na kwa alama 24, wakifuatwa karibu na wana FC Leopard na alama 24, wakifuatwa na Tusker. Niliambia mtu Tusker wamekuwa wanoma sana. Naam, Tusker wakifuata pale karibu na alama 24. Naam, pale nambari ya 4 wakifuatwa karibu na Gor Mahia na points 23. Naam, hiyo ni baadhi tu ya mechi za Kenya ambapo tunakufuatilia moja kwa moja hapa katika Kishazi Sports Arena Show. Kumbuka hii show tunakuanga baadhi ya watu wengi hapa, tunakuanga watu watatu Sports Arena Crew akiwa pale Patelo, Humphrey, lakini leo mimi ndipo nimefika pale katika show, nimesema show lazima iendelee. Welcome back to Kishazi TV Sports Arena Show. Naam, ukiangalia pale vyema, ukienda katika masuala ya mpira pale Premier League. Kumbuka Premier League ilianza vyema ilipoanza the open of 2026 season Premier League, ambapo ilianza na draw ambayo draw ilishangaza wengi sana, draw ambayo uliona pale Liverpool wakidraw na Leeds nunge kwa nunge, yani 0-0. Pale Sunderland wakadraw na Manchester United 0-0. Naam, ukiona Tottenham wakadraw pia pale kwa 1-1. Naam, hivyo ndivyo season ilivyoanza, season 26, yani imeanza na mambo mapya mapya. Naam. Kocha, tukizungumzia kocha mgeni, kocha Liam Rosenior pale, mtazamaji sijui utazungumzia vipi, ila kocha Liam Rosenior kwa mechi ambayo alicheza, mechi ambazo amecheza ya kwanza amecheza dhidi ya Chelsea, dhidi ya Manchester City, na ameonyesha kweli anataka kupeleka timu vizuri, ambapo Manchester United, Manchester City waliikalia sana pale wana Chelsea, lakini dakika za mwisho mwisho ukaona kijana Enzo Fernandez ambaye ni captain pia wa timu ya Chelsea, ambapo alifunga bao ya kusawazisha dakika ya 94, ambapo akafanya Manchester City kuwa pale nambari ya pili na nyuma ya alama 6 dhidi ya mabingwa wa sasa, mabingwa wa ligi ambao wanaongoza katika jedwali, mabingwa Arsenal.
Na mtazamaji, kufika pale comment section niambie siri ni nini katika bingwa huyu ndovu ambaye ameamka kwa usingizi, ndovu ambaye tunamjua mmoja ambaye anaitwa Arsenal. Naam, Arsenal ameibuka, amesema hana mtetezi, hana mwenye ana mpinzani mkubwa, hana mpinzani. Amesema yeye ndo bingwa mpaka sasa. Alimaliza season ambayo iliyopita akiwa undefeated at their only stadium, the Emirates Stadium. Je, mtazamaji, wazungumziaje hili hapa ndani ya Sports Arena? Tunakubali comment zako, fika pale, tuko locked, utuambie unatufuatilia ukiwa wapi. Naam. Na mtazamaji, kumbuka pia kuna mechi ambazo zinaendelea, mechi ambazo ni za AFCON 2025 season 2026. AFCON inaendelea pale. Jana kumbuka, Egypt walimcharaza pale timu ambayo walicharaza mabao 3-1. Ukiangalia mchezaji ambaye anaitwa Salah, utetezi nasema Salah ameibeba sana timu ya Egypt na wamefika pale knockout stages, wamepita. Ukiangalia Morocco wamequalify, they are on the final road. Naam, na ukiangalia pale pia Nigeria jana wamemcharaza timu pale ambapo wametoka bao 3-1. Je, mtazamaji, wazungumziaje hili kwa ujumla? Na mkiangalia new signing, na mkienda Manchester City, they have signed a new signing, they wamesign Anthony Semenyo. Semenyo ambaye anatarajiwa kukuja katika mechi ambayo itafuata mechi ya Manchester dhidi ya Man United, ambapo amesainiwa katika dola 65. Naam, na pia Manchester City pia kulingana na Fabrizio Romano, Manchester City wanatarajia pia kusaini defender wa Crystal Palace ambaye anaitwa Guehi, ambaye anatarajiwa kuja katika timu kubwa, timu ya Manchester City ambao pia wana mpinzani mkubwa wa Arsenal. Naam, Guehi ambaye anatarajiwa kukuja katika Manchester City imetokana baada ya injury ambayo imetokania pale katika mechi ya dhidi ya Manchester City dhidi ya Chelsea, ambapo Josko Gvardiol na Ruben Dias walipata pale injury ambayo haijulikani, haswa pale katika injury ya Gvardiol ambao anatarajiwa kukaa nje hata season iishe. Lakini pale Manchester City naona wameleta signing mpya mpya, wameleta pale kijana Max ambao atasaidiana pale na madefenders. Useme this season, watu wanasema this season imekuwa season ya Arsenal. Je, mtazamaji, unakubaliana na hili? Unakubaliana kuwa Arsenal ndio mabingwa ambao watabeba ligi msimu huu? Maoni kwako, comment kwako, ya kila kitu kwako. Hapa katika Kishazi TV tunakubali comment zako, tunaheshimu yale yote ambayo unasema na tutafikisha katika makala yetu. Acha nifike pale comment section nione yepi yanaendelea. Na mtazamaji, kumbuka hii ni Sports Arena Show ambayo inapatikana, the only show, the only big show ambayo inapatikana katika Kishazi TV. Kumbuka hii ni show ambayo inafanyikwa kila wikendi mwendo wa saa 8 hadi hapo mwendo wa saa 10 jioni. Kufika pale comment section naona pale kijana James Obiero. Kijana James Obiero anasema niko in, ni James Obiero, niko Kakamega Shivambi. Thanks sana mkuu James Obiero.
Fika pale comment section unapata Elishaya Wanjala anasema niko ndani, kijana wa Kitale. Huyo ni Elisha Wanjala amesema ni kijana wa Trans Nzoia County, ama Kitale iko katika kaunti nyingine? Naam, Kitale iko wapi? Oh, Trans Nzoia County. Kupata pale katika comment section unapata Kosi K Mike Beast anasema si ya kukosa. Naam, ukiona pale kuna Abu Malenga Mkalitusi anasema super, yani show iko lit. Naam, kumbuka hii ni show ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana huku nchini na hata duniani. Sports Arena Show ndani ya Kishazi TV. Mtazamaji, tuma pale katika comment section ungependa tuzungumzie yepi na ungependa tuongee yepi kuhusu mpira. Naam. Naam, ukizungumzia kuna mechi ambayo ilitendeka katikati ya wiki hapo, mechi ya Liverpool dhidi ya Fulham, ambapo mechi ambayo ilishangaza wengi sana, mechi ambayo ilikuwa more competitive. Ukiangalia mechi ilipoanza, Liverpool walikuwa wanabobea pale kwa mabao, wakafunga bao ya kwanza kwa bahati yao, na wakaendelea hivyo hivyo, Fulham wakaongeza ikakuwa 1-1. Alafu katika dakika ya 94 kijana Gakpo, Cody Gakpo akaweka bao ya kuleta ushindi, bao ya pili ambayo ilikuwa dakika 94. Bila kujua alisherekea sana hadi kutoa nguo na kuruka juu, ila ilifika dakika ya 96 kijana Reeds ambaye ni mchezaji kutoka pale timu ya Fulham akasema, akaambia Cody Gakpo, kumbe kazi bado, kazi bado. Akasawazisha bao ya pili ikakuwa 2-2. Hiyo mechi hiyo ilishangaza wengi sana, maanake ilikuwa mechi ambayo ikuwa ya kukosa, mechi ambayo ilishangaza wengi sana. Dakika ya 94 kuna bao, then dakika ya 96 mtu anawazia bao ambaye anaitwa Reeds ambaye ni mchezaji wa Fulham pale, alishangaza wengi sana. Mtazamaji, kumbuka hii ni Sports Arena Show ndani ya Kishazi TV. Kumbuka kuna baadhi ya mechi ambazo zinachezeshwa midweek Premier League games. Ukiangalia pale West Ham wanaenda kukutana na Nottingham Forest mwendo wa saa 5 leo, pale saa 5 usiku. Kwa manufaa mwekezaji, sijui nitakwambia hapa ungependa uwekee nani? Mimi ningependa uwekee kijana Nottingham Forest, lakini kumbuka huyu West Ham walipigwa katikati ya wiki na Wolves. Wolves walishangaza wengi sana, maanake nimesema hii ni mwaka mpya, mambo mpya ya Wolves walikuja kuibuka ushindi na mabao 3-0 ambapo walipiga West Ham bao 3-0. Sasa kwa manufaa ya mwekezaji ningependa pale wekee Nottingham Forest kichwa. Naam, mechi ambayo inafuata ni mechi dhidi ya Crystal Palace dhidi ya Aston Villa. Crystal Palace dhidi ya Aston Villa. Kumbuka Aston Villa pia ni timu ambayo imeibuka kuwa mzuri sana hizi msimu ambao umepita. Kumbuka ni msimu ambao ulikuwa unbeaten for the last 10 games. Arsenal peke yake ndio ilimsimamisha huyu Aston Villa kwa mechi ya 11 ambapo walikuwa unbeaten. Naam, Aston Villa wakasimamishwa na Arsenal, mechi ambao Arsenal walicharaza Aston Villa bao 4-1. Arsenal wamesema wamekuwa unstoppable. Naam, sasa mechi ya leo Crystal Palace dhidi ya Aston Villa. Kumbuka Crystal Palace ni timu ambayo bado ina yumba yumba. Ukiangalia tangu ipigwe pale na Arsenal katika Carabao Nest pale bao manufaa mwekezaji unaweza weka pale GG Ama uweke Aston Villa kichwa. Kulingana na hali ya timu ilivyo, ningependa uwekelee Aston Villa kichwa. Naam, vile vile kuna mechi inayofuata, mechi ambayo itachezwa pale kesho, mechi ya Fulham dhidi ya Chelsea. Kumbuka Chelsea ni timu ambayo pia imeyumba yumba hadi wakamfuta pale kocha wao mpya, kocha ambaye alikuwa Enzo Maresca. Saa hii katika mfumo mpya Liam Rosenior, hatujui mambo itakuwaje, ila ningependa mwekezaji kwa manufaa yako weke Fulham kichwa. Na mechi kesho dhidi ya Brentford, Brentford dhidi ya Sunderland. Kumbuka Sunderland ni timu pia ambayo imekuwa ngumu sana haswa katika matimu kubwa kubwa. Kumbuke kuwa Sunderland juzi juzi katika mechi ambayo ilichezwa pale Manchester City dhidi ya Sunderland pale siku ya tarehe 1 Januari, Sunderland ilimchezesha vinao Manchester City ambapo toka nunge kwa nunge 0-0 akiwa kwa manufaa ya mwekezaji Brentford Sunderland. Kumbuka Sunderland uweke GG. Naam, mechi ambayo inafuata ni Bournemouth dhidi ya Tottenham. Kumbuke kuwa Semenyo amebaki na game moja ambayo anacheza leo. Atacheza mwendo wa kesho pale mwendo wa saa 2, saa 4:30 ambapo atacheza dhidi ya Tottenham. Ndipo aendelee pale kuchezea timu ambayo amesainiwa hivi karibuni na Manchester City. So kwa mwekezaji ningependa weke pale Bournemouth kichwa. Mechi kubwa tena ambayo itafanyika pale kesho mwendo wa saa 4:30, Manchester City dhidi ya Brighton. Ikumbukwe Manchester City wako na injury ambayo ni kubwa sana, injury ya ma center backs. Kumbuka pale Gvardiol, Ruben Dias wote wako nyumbani sababu ya injury. So ikumbukwe mechi itakuwa ngumu sana, ila kwa manufaa ya mwekezaji wekea Manchester City kichwa. Naam, Everton dhidi ya Wolves. Ikumbuke kuwa Everton kwao kulingana na utafiti, Everton kwao huwa wazuri sana, hucheza vizuri sana. Kwa manufaa ya mwekezaji wekea Everton kichwa. Na mechi ambayo itafuata hapo mwendo wa kesho saa 5 na dakika 15, kumbuka itakuwa Burnley dhidi ya Manchester United. Pale kwa manufaa mwekezaji ungewekea Man United kichwa. Mechi ambayo itafuata ni dhidi ya Newcastle dhidi ya Leeds. Newcastle dhidi ya Leeds. Kumbuka Newcastle ni timu ambayo pia iko fiti kulingana na mfumo, kulingana na hali ya timu, kulingana na ile umaarufu. Newcastle kumbuka inacheza pale Leeds hata mabao ya 3-0. Nakumbuka Leeds imekalia sana timu kubwa kubwa. Kumbuka Leeds ilimpiga pale bwana Chelsea, ikampiga ikasawazisha pale bao dhidi ya Liverpool, ikaleta tena utetanishi pale dhidi ya Manchester City. Tele hivi juzi juzi imeleta draw ya 1-1 dhidi ya Manchester United. Kumbuka Leeds ni timu ambayo imepandishwa tu cheo juzi juzi msimu huu ambapo ilikuwa ikiyumbayumba, lakini sasa wamegeuka wakali, wamegeuka Simba, wanacharaza the Big Six. Najua mtazamaji unajua Big Six ni nani. Alafu kumbuka kuna mechi kubwa ya katikati ya wiki, mechi ambayo ni Arsenal wakiwa pale Emirates Stadium wanaenda kupatana na wabingwa ambao ni watetezi wa ligi Liverpool wanaenda kupatana na Arsenali pale siku ya Thursday pale Emirates Stadium. Kumbuka mechi hiyo itakuwa saa 5 hapo mtazamaji, mwekezaji, hapo sijui nitasema nini. Hapa kumbuka ni mtetezi na kuna ule ambaye ni mkubwa ambaye anataka kuushindi. Hapo mechi itakuwa ngumu sana. Kwa manufaa mwekezaji, unaweza weka GG ama uweke Arsenal kichwa. Na mtazamaji, fika pale comment section uniambie unatufuatilia ukiwa wapi na ungependa tuzungumzie yepi ndani ya Sports Arena Show ambayo inafanyika pale katika Kishazi TV. Naam. Naam, ukiendelea kufuatilia masuala ya spoti, fika pale katika mechi za Kenya Premier League. Kenya Premier League, niangalie ratiba ya mechi ambazo zinafuata siku ya leo na mechi ambazo zitafanyika katikati ya wiki na wiki ambayo inafuata. Ikumbukwe pale wana Kariobangi Sharks katika mechi za Kenya, Kariobangi Sharks siku ya leo wanapatana pale na Gor Mahia. Ikumbukwe Kariobangi Sharks wanapatana na Gor Mahia hapo mwendo wa saa 10 siku ya leo, ambapo nakumbuka kuwa Gor Mahia ni timu ambayo imeanza kuyumbayumba msimu huu, ila hapo kwa manufaa mwekezaji ningependa uweke Gor Mahia kichwa. Mechi ambayo itafuata itakuwa hapo kesho, itakuwa Nairobi United dhidi ya FC Leopard. Kumbuka Nairobi United imemcharaza pale bwana Shabana FC wakiwa kwao, ambapo imemcharaza bao 3-1. Kumbuke pia hapana huyu bingwa ambaye ni FC Leopard wanamuita Ingwe, wale vijana wa nyumbani. Bwana FC Leopard wanapatana na Nairobi United, na ikumbuke kuwa au club zote wamepigwa pale weekendi. Pale Leopards wamepigwa na Kakamega Homeboys bao 1-0, na sasa wanapatana na Nairobi United ambao pia walimcharaza Shabana FC bao 3-1. Kwa manufaa mwekezaji ningependa uweke pale FC Leopard kichwa. Na mechi ambayo itafuata ni KCB, vijana wa KCB na Kenya Police. Kwa manufaa ya mwekezaji ningependa uweke Kenya Police kichwa. Mechi ambayo itachezwa hapo Ijumaa mwendo wa saa 9 ambayo itakuwa Alikov. Na mikumbuke kuwa mechi ambayo itafuata itakuwa Sofapaka dhidi ya Bidco United ambao pia itachezwa hapo early kick-off mwendo wa saa 9 hapo Ijumaa. Kwa manufaa mwekezaji hapo ningependa uweke Bidco United ambayo imeonekana kuwa halegezi kamwe, halegezi kamba. Mechi ambayo itafuata itakuwa Saturday ambapo ni Mathare United dhidi ya Murang'a Seal, hapo Murang'a Seal kichwa. Naam, tukizungumzia masuala ya spoti, ukiangalia pale katika Spanish Super Cup, inasemekana kuwa kijana wa France anaitwa Kylian Mbappe. Kylian Mbappe ametolewa pale kuchezea katika Spanish Super Cup. Sijui ni kuhusu nini, ila hivyo ndio utetezi inasema kuwa Spanish Super Cup Mbappe is ruled out. Sijui pale shida ni nini, pale tutaendelea kuzungumzia tujue yepi yatatendeka na yepi yatafuata. Na mkumbuka ilikuwa show ya Sports Arena ndani ya Kishazi TV. Kumbuka ilikuwa solo Sports Arena show. Na kuanga na wenzangu, ila leo nimesema lazima tuanze mwaka, lazima tuanze na midweek games, uchambuzi wa sport, masuala ya sport kwa jumla katika Kishazi TV. Kumbuka jina ni Prince Oscar Mwalimu. Fika pale comment section, like, share, subscribe na utufuatilie katika mtandao yote, tunaitwa Kishazi TV. Na hapa ndio makao ya mambo yote ya sports, mambo yote ya politics, mambo yote ya health unapata ndani ya Kishazi Sports Arena Show. Ikiwa mwendo wa saa 9 dakika 45 tutakwambia kwa heri. Naam, wacha nifike pale comment section nione mnasema aje. Okay. Tukifika pale comment section Nafurahia sana kuona vijana chipukizi, the new fans, ndani ya Kishazi TV. Unaona pale kuna Orina Bifon Unspotted Eagle anasema Unspotted Eagle mwenyewe, niko ndani from Kitere Hills. Asante sana Orina Bifon Unspotted Eagle, nafurahia sana kuwaona ndani ya Kishazi TV. Kumbuka pale kuna Lepisha na Kamasiai. Jina nzuri sana hili. Anasema hapa hapa live show iko best. Wanasema show iko best ndani ya Kishazi TV. Ikumbuke kweli hii ni sports ambazo hakuna sports arena ambayo inapatana inashinda hili sports arena ndani ya Kishazi TV. Ukiangalia masuala ya spoti, kijana Rice alikuja ku kiss the camera after kutoa pale his brace. Alipiga mabao mbili za mwisho mwisho ambayo alisaidia Arsenali kuwin mechi ambayo ilikuwa Arsenal dhidi ya Nottingham Forest na kusababisha Arsenali kupata ushindi. Haya ni baadhi tu ya mambo ambayo yanachipuka pale katika meza ya spoti. Na ikumbuke kuwa nasikia katika mtandaoni kwamba kuna pasta ambaye amehug mti. Nasikia kuna pasta amehug mti. Amehug mti for 8 hours. Sijui ni nini mbaya ama ni anataka kuendeleza mambo ya yule msichana ambaye alivunja record ya kuhug mti for 3 days. Anataka, nasikia utetezi nasema ati anataka ati alete kitu ambayo inaitwa cancer awareness. Kumbuke kweli kansa ni kitu ambayo imekuwa ngumu sana, ambayo imekuwa ugonjwa ambayo imesumbua Wakenya wengi na haswa dunia nzima, ambayo pia inafaa ichunguzwe sana. Hayo tu ni baadhi ya mambo yanachipuka pale katika masuala ya spoti. Na ikumbuke kweli leo usiku mfike pale katika meza ya spoti na muandalie mambo mazuri mazuri kuhusu Sports Arena Show. Hii ni mwisho wa Sports Arena ndani ya Kishazi TV. Asante, twakukubali na twakuheshimu sana mpenzi mtazamaji. Kumbuka ni Prince Oscar Mwalimu. Nifuatilie katika mtandao zote, subscribe, like, na nitashukuru sana. Asante na inshallah. Bye.